الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahu bi ihsan ila yaumiddin wa ba'd. Tunaendelea na darsa yetu ya Sharh Umdatul Ahkam, ikiwa ni darsa ya tatu, tukiwa bado tuko katika hadithi ya pili, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawaddaa. Na tumeisherehesha hadithi na tukaanza kutaja vitu ambavyo vinautengua udhu wa aliyekuwa nao. Tukataja an-naqidul awwal, kitu cha kwanza kinachotengua udhu tulisema ni al-khariju minas sabilain, ni chochote kitakachotoka katika moja ya tupu mbili. Lakini ya pili tukasema al-istihada, ile damu ambayo sio ya hedhi inayotoka kwa mwanamke. Lakini vile vile tukataja an-naqidu thalith na an-naqidu rabi'. Tukawa tumefika katika kipengele ambacho kilikuwa kinazungumzia swala zima la mtu akishika tupu yake udhu wake unakaaje. Tukalizungumzia hilo, tukasema kwamba atakayeshika tupu yake sawasawa ni ya mbele au ya nyuma kwa kiganja chake yeye mwenyewe, udhu wake unatenguka, kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema man massa dhakarahu falyatawadda, mwenye kushika uume wake basi atawadhe. Na tukaona hadithi hii inaingia kwa mwanamke atakayeshika tupo yake au mwanamke na mwanamume walioshika tupu zao za nyuma, kwa riwaya nyingine ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema man massa farjahu, akatumia neno farj, na farj inamaanisha tupu, na tupu inakuwa ni sawasawa ni tupu ya mbele au tupu ya nyuma. Vile vile tukaongelea swala zima la mtu ambaye atakayekuwa ameshika maeneo ya jirani na tupu, kama vile mwanamume aliyeshika sehemu ya korodani zake au mtu aliyeshika sehemu ya nyuma, sio katika lile tundu lenyewe la kutolea haja kubwa, bali zile sehemu za jirani, kwamba wenye kushika maeneo hayo udhu wake unabakia, kama ambavyo mwanamume akishika utupu wa mwanamke au mwanamke akishika utupu wa mwanamume udhu wake unabakia, kwa sababu hadithi inasema man massa farjahu, mwenye kuishika tupu yake yeye mwenyewe. Na hapo ndipo tuliposimamia. Sasa katika kipengele hicho hicho, ikitokea mtu ameshika tupu yake yeye mwenyewe, lakini bidhahiri lkaf, kwa nyuma ya kiganja chake, kwa sababu dhahir sisi tunashika kwa kutumia nini? Mbele ya kiganja. Sasa ikitokea mtu amegusa tupu yake lakini kwa nyuma ya kiganja, hukumu yake inakuwaje? Leo insha Allah ndio tunaanzia sehemu hiyo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Katika hili pia ziko kauli za wanawachuoni, na kauli ya kwanza inasema la farqa baina batni lkaffi wa dhahrihi, hakuna utofauti wa hukumu kisheria kati ya mtu ambaye ameshika nyuma au ameshika kutumia nini mbele ya kiganja chake. Fakilahuma yunqidu alwudu, zote hizo Hali mbili zinatengua udhu. Kwa maana ya kauli ya kwanza ya wanawachuoni ambao ni rai ya Ata ibn Abi Rabah, ni rai ya Al-Auza'i na ndiyo madhhab ya Al-Hanabila katika wanawachuoni wetu. Wao wanasema mtu anatengukwa na udhu sawasawa ameishika tupu yake kwa kutumia mbele ya kiganja chake au nyuma ya kiganja chake. Na hoja yao ni hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha afda ahadukum biyadihi ila farjihi laysa dunaha hijabun faqad wajaba alayhi alwudu'u. Mtume anasema idha afda ahadukum biyadihi, atakaposhika mmoja wenu kwa mkono wake, ila farjihi, tupu yake. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema neno, ametumia neno biyadihi. Kwa nini? Kwa mkono, duna hijab, pasina ya kizuizi cha aina yoyote. Faqad wajaba alaihi alwudu, mtu wa design hii udhu kwake unakuwa ni nini? Udhu kwake unakuwa ni wajibu. Kwa mantiki hiyo, kwa hadithi hii ambayo imepokewa na Imam Ahmad na Ibn Hibban na Tabrani, inasema ya kwamba mtu huyo udhu wake unakuwa umefanya nini? Udhu wake unakuwa umetenguka. Qalu, wanasema wanachuoni hawa, wa dhahiru kaffihi min yadihi, nyuma ya kiganja ni sehemu ya nini? Ni sehemu ya mkono wa mtu. Wal ifda'u, na neno ifda'u linamaanisha allamsu min ghairi hail, ni kugusa pasina kizuizi cha aina yoyote. Kwa hiyo wao wakakusanya aliyeshika bidhahiri alkaf, kwa maana ya nje ya kiganja chake au ndani ya kiganja chake, udhu wake unafanya nini? Udhu wake unatenguka. Alqaulu thani, kauli ya pili, la yanqudu alwudu idha massahu bibatini kaffihi, hatenguki udhu mtu atakaposhika tupu yake kwa ndani ya nini? Kwa ndani ya kiganja chake. Wa huwa qaulu Malik wal-Layth, nayo ni kauli ya Imam Malik, ni kauli ya Al-Laythi wa Shafi'i wa Ishaq. Qalu lianna dhahira al-kaffi laysa bialati al-lamsi, wao wanasema nyuma ya kiganja hapawezi kushika, yani hamna mtu anaweza kushika kitu kutumia nini? Nyuma ya kiganja. Na hadithi imetumia neno atakayeshika. Tuelewana vizuri? Na sisi tunashika kutumia mbele ya viganja vyetu na sio nyuma ya nini? Sio nyuma ya viganja. Lakini arrajih wallahu a'lam ni kauli ya kwanza, kwa sababu hawa watu wenye kauli ya pili wameshikilia ile hadithi tuliyoitaja mwanzo, man massa dhakarahu, atakayeshika. Lakini watu wa madhhabi ya Hanabila wamekuja na hadithi nyingine ambayo imetumia neno idha afda, na neno afda maana yake ni kugusa tu, na mtu anaweza akagusa pia kutumia nyuma ya nini? Nyuma ya kiganja chake. Wallahu ta'ala a'lamu. Kwa hiyo ni hukumu ya mtu aliyeshika tupu yake nyuma ya kiganja chake. Sasa wanataja wanachuoni, ikitokea mtu amegusa tupu yake labda kwa dhiraa huku, pengine ametumia hii tunahitaji kipepsi, si ndio? Au kongo mbili, katumia hiyo kwa kugusa, hukumu yake inakuwaje? Vile vile ziko kauli mbili, ya kwanza inatengua, ya pili haitengui, na kauli yenye nguvu ni ya kwanza kwa hadithi ile ile niliyotoka kuisoma mwanzo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema idha afda ahadukum biyadihi, alitumia neno yad, mkono, Na wote huu ni nini? Wote huu ni mkono. Wallahu ta'ala a'lam. Sasa tunahama, hiyo ilikuwa ni katika vitenguzi vya udhu, ni mtu kushika sehemu zake za siri. Tunahama sasa, ikitokea mtu ametoka kwenye Uislamu, je, anatengukwa na udhu au la? Yani arridda, kuritadi kuna mtengua mtu udhu. Tunaona vizuri? Na vitu vinavyomritadisha mtu viko vingi sana ambavyo hapa sio sehemu ya kuvitaja. Sasa ikitokea mtu ameritadi kwa sababu yoyote katika zile sababu, na miongoni mwa sababu zinazomtoa mtu katika Uislamu na kumfanya aritadi pengine ni kukataa sheria miongoni mwa sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani mtu alikuwa anaamini kwake yeye kuswali sio lazima, wanaotakiwa kuswali ni maustadhi na walioenda madrasa. Yeye ni Muislamu lakini hajaenda madrasa, anaona kuswali kwake sio lazima. Huyu mtu ametoka kwenye nini? Ametoka kwenye Uislamu. Sasa ikitokea muda anaitakidi hivi alikuwa ana udhu, udhu wake unabakia? Kauli ya kwanza, ar-riddatu tanqudu al-wudu'a, ridda inatengua udhu. Nikisema ridda maana yake mtu kuritadi kutoka kwenye dini kuna mtengua mtu nini? Kuna mtengua mtu udhu. Wa huwa qawlu al-Auza'i wa Ahmad, na hii ni kauli ya al-Auza'i, vile vile ni kauli ya Imam Ahmad na Abi Thawr, na dalili yao ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, la in ashrakta la yahbatanna amaluk, ukimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala matendo yako yote yanafanya nini? Yanabatilika. Mtu kaamua kwenda kuroga, kashika zake udhu, kapita kwa mganga, kafanya ushirikina, alafu anakuja kuswali kwa sababu alishika udhu na hajapata vitenguzi vya udhu vya kwenda chooni au nini. Je, huo ushirikina aliyoufanya unamfanya yeye kutoka, ambao umemtoa kwenye Uislamu, unamtengua pia na udhu? Rai ya Auza'i na Ahmad ni kwamba udhu wake unafanya nini? Unatenguka, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala in ashrakta la yahbatanna amaluk, lau utafika hatua ukawa mshirikina, matendo yako yote yanafanya nini? Yanabatilika. Na la shaka katika matendo ya mja udhu pia ni miongoni mwa nini? Mwa matendo yake ambayo mja anayafanya akitarajia kupata thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kauli ya pili na yenyewe ni kauli ya Abu Hanifa, Malik na Shafi'i, wanasema hapana, udhu hautenguki. Na wanasema Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yartadid minkum an dinihi, waman yartadid minkum an dinihi, yule ambaye atakayetoka kwenye Uislamu, fayamut, akafa, wa huwa kafirun, hali ya kuwa ni kafiri, faulaika habitat a'maluhum, watu wa dizaini hiyo ndio matendo yao yanafanya nini? Yanaporomoka. Lakini mtu aliyemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala au aliyeingia kwenye ukafiri halafu akatubia kabla ya umauti na akawa hajaleta vitenguzi vyovyote katika vile vitenguzi vya udhu, udhu wake unabakia, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hapa akaweka sharti. Kwanza, mtu atoke kwenye dini yake. Pili, fayamut wa huwa kafirun, afe hali ya kuwa ni nani? Ni kafiri. Mtu wa design hii ndiyo matendo yake yote yanaporomoka. Mafhumu aya, kwa atakayeritadi ametoka kwenye dini kabla ya kufa akatubia, kama kuna matendo alikuwa nayo huko mema, Allah subhanahu wa ta'ala atamrudishia matendo yake na atambakishia. Na katika hayo matendo vile vile kuna nini? Kuna udhu. Hivyo udhu wake utaendelea kubakia kama tu hajaleta vitu vingine vinavyotengua nini? Vinavyotengua udhu. Nadhani masala itakuwa imefanya nini? Itakuwa imeeleweka. Na hiyo ndiyo kauli rajih, wallahu a'lam. Na hama Hal alqai'u yanqudu alwudu, mtu akitapika hukumu ya udhu wake inakuwaje? Unabakia ama kutapika vile vile kunatengua udhu? Fihi khilafun, kwenye hili vile vile kuna tofauti ya wanawachuoni. Wasahihu annahu la yanqudu, na usahihi ni kwamba udhu haufanyi nini? Hautenguki. Mtu akitapika udhu wake unabaki. Liadami thubuti dalilin fi dhalika, kwa sababu hatuna dalili kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwamba tukitapika tufanye nini? Tushike udhu. Amma ma jaa min tariqi Ma'dan ibn Abi Talhata, iko hadithi sahihi ambayo anna Abu Darda alimhadithia huyu akamwambia anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qaa fa aftara, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitapika na akatengua saumu yake akala. Falaqitu Thawbana faqult, anasema nikakutana Thawbani nikamwambia anna Aba Darda hadathani, Abu Darda amenihadithia mimi anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama qaa fa aftara, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alitapika na baada ya kutapika akaitengua saumu yake. Manake hapa kuna dalili ya kwamba kutapika kunatengua nini? Kunatengua saumu. Qala sadaqa, Thauban akasema Abu Darda amesema kweli, kwa sababu siku hiyo mimi nilikuwepo. Wa ana sababtu lahu wuduahu, tena baada ya kutapika akatengua udhu, mimi ndio niliyekuwa namwagilizia maji wakati anafanya nini? Anatawadha na kushika udhu. Hadithi hii akhrajahu Abu Daud bisanadin sahih, iko vile vile katika Musnad wa Imam Ahmad ibn Hanbal. Sasa hadithi hii haina dalili ya wazi ya kwamba kilichomfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ashike udhu ni kutapika. Pengine hakuwa na tahara kabla, naeleweka vizuri, kwa sababu tulikuwa tuna uhakika Mtume ana saum, alipokula tulijua amekula kwa sababu katapika, lakini hatufahamu ya kwamba Mtume alikuwa ana udhu kabla. Kwa hiyo kuonekana Mtume kashika udhu hapa baada ya kutapika sio dalili ya wazi inayoonyesha kwamba alishika udhu kwa sababu ya nini? Ya kutapika. Na hatuna dalili nyingine, aidha Mtume kaamrisha au kafanya tofauti na kwenye tukio hili. Ndio maana kauli hii ikawa ni rajih kwamba matapishi yanatengua saumu ala rajih, lakini udhu hayautengui. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Sasa arriaf, hukumu nyingine hiyo, mtu ikitokea ametokwa na damu puani, udhu wake unatenguka. Anasema jaa min hadithi Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama man asabahu qai'un au ru'afun au qalsun au madhyun falyansarif falyatawadda. Mtume sallallahu anasema mwenye kutapika au mwenye kutoka damu puani au mwenye kutoka na madhii. Madhii mnayafahamu? Madhii ni maji, ule ute unaomtoka mwanamume anapokuwa na shahwa. Kuna maji fulani ambayo huwa yanatangulia, yale yanaitwa madhii. Sasa Mtume anasema yale yakitoka mtu afanye nini? Ashike udhu. Sasa hii hadithi yani ina maqal, je, ni kweli imetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama au la? Walihadha ikhtalafa ahlul ilmi fi hadhihi almas'ala, ndio maana wanawachuoni wakatofautiana kwenye kwa mtu atakayetokwa na nini, atakayetokwa na damu puani. Lakini kauli rajih ni kwamba ruaf, hiyo damu inayotoka puani haitengui nini, Haitengui udhu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Kama ambavyo damu ikitoka nje na sehemu za siri vile vile haitengui nini? Haitengui udhu. Sasa hadithi ya pili mwisho wake ni hapo. Tunaanza sasa hadithi ya tatu ambayo ni hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn As Abdullah ibn Amr ibn al-As na Abi Huraira na Aisha radhiyallahu ta'ala anhum qalu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wailun lil a'qabi minan nar. Abdullah ibn Amr ibn As na Abu Huraira na Aisha wote Allah waie radhi wamewahi kumsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema wailun lil a'qabi minan nar, ole wao wale ambao wanaacha baadhi ya sehemu katika maungo yao wanaoyashikia udhu hayafikiwi na nini, na maji. Ole wao watu wa design hiyo wanaweza kujikuta katika moto mkali. Qauluhu wailun, wailun ni kalimatu adhab, ni neno linaloashiria bana watu wa design hiyo wanaingia katika nini? Wanaingia katika adhabu. Qala al-Hafidh ikhtulifa fi ma'naha ala aqwal, wanachuoni wametofautiana katika kutafsiri hii wailun lilaqabi minan nar katika aqwal. Kauli ya kwanza, adhhariha ma rawahu Ibn Hibban fi sahihihi min hadithi Abi Sa'id marfu'an wailun wadin fi jahannam. Neno wail lina maana gani? Kauli ya kwanza, neno wail linamaanisha ni wadin fi jahannam, ni jangwa, ni mkoa au ni miji katika miji ya wapi? Ya motoni. Peponi kuna miji kama vile Firdaus, si ndio? Kuna Rayyan. Haya ni maeneo katika maeneo ya nini? Ya peponi. Kwa hiyo neno wailun pia katika kauli ni miongoni mwa sehemu zilizoko wapi? Zilizoko motoni. Kwa hiyo wailun lilaqabi minan nar, tafsiri yake ni kwamba watu ambao hawashiki vizuri udhu watakuwa sehemu hiyo ambayo inaitwa nini? Inaitwa wail. Na wailun lilmutaffifin, tafsiri yake inakuwa wanaopunja katika mizani siku ya Kiyama watatupwa motoni katika mtaa, sehemu inayoitwa nini? Inayoitwa wail. Kwa hiyo maana ya kwanza ya wail ni hiyo. Na Mtume anaposema al-aqabi, al-aqabi ni huku nyuma ya visigino vyetu. Naeleweka vizuri? Kwenye visigino ndio panaitwa al-aqab. Kwa hiyo maana ya hadithi inakuwa wailun li ashabil aqabil muqassirina, wataingia motoni wale ambao kwenye udhu wao hawaangalii vizuri visigino vyao. Ghaliban, na pengine mmeshawahi kuona watoto na watu wazima, unakuta mtu ametoka kushika udhu, ila ukimwangalia nyuma kuna sehemu ya kisigino imepauka vibaya mno. Manake pale maji hayajafanya nini? Maji hayajafika, udhu wake haujatimia. Umeeleweka vizuri? Lakini wako watu ambao hawashiki udhu vizuri hata huku. Tena mimi nimewahi kushuhudia mtu ana kinguo kimebana sana, sasa kinapanda mpaka hapa tu, kwa sasa anaamua kuishia pale inapoishia nini, inapoishia nguo yake.
Sasa mimi sijui anashika udhu au ananawa, kwa sababu ili udhu utimie, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi. Lazima ufike wapi? Hapa ndio udhu ufanye nini? Utimie. Sasa ukimwambia kwambia shekhe, nguo haifiki, itupe, usiivae tena, chana nguo yako, shika udhu vizuri. Yaani wewe unaona kwamba hiyo nguo yako ndio ina hadhi sana sasa kiasi ambacho uachane na udhu sasa, ushike udhu hovyo kulinda vazi lako ambalo hata sio vazi la heshima vile vile. Idhan wailun lil aqabi minan nar. Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema hivyo. Sasa katika hadithi hii fihi dalilun ala wujubi ghasli rijlaini fil wudu'i. Ukitizama tu hadithi inaonyesha kabisa ya kwamba anayeshika udhu kwake ni lazima kuosha vizuri miguu yake. Hadithi ya nne ni hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala idha tawaddaa ahadukum falyaj'al fi anfihi ma'an thumma liyantathir waman istajmara falyutir wa idha istayqadha ahadukum min nawmihi falyaghsil yadayhi qabla an yudkhilahuma fil ina'i thalathan fa inna ahadakum la yadri aina batat yaduhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha tawaddaa ahadukum, atakapohitaji kushika udhu mmoja wenu, faliyaj'al fi anfihi ma'an, wakati anashika udhu ahakikishe amejalia katika pua yake maji, thumma liyantathir, kisha apenge. Waman istajmara, na atakayeamua kujitaharisha baada ya kwenda haja kubwa au ndogo bila kutumia maji, kwa maana ya toilet paper na vitu vingine, falyutir, basi ajalie kujitaharisha huko, kufanya huko istijmari kuwe ni kwa witri. Kama ni mawe ni matatu, zile toilet paper zianzie 3, 5 na kuendelea. Wa idha stayqadha ahadukum min naumihi, na mmoja wenu atakapoamka kutoka usingizini, falyaghsil yadaihi, aoshe mikono yake, kabla an yudkhilahuma fil inai, kabla hajaingiza kwenye chombo chochote cha maji ya kushikia udhu, thalathan, aoshe mikono yake mara ngapi? Mara tatu. Kwa nini? Fa inna ahadakum, kwa sababu hajui mmoja wenu, aina batat yadu, mikono yake hii ni wapi imelala. Katika lafdhi nyingine ya hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema idha tawaddaa ahadukum falyastanshiq biminkharaihi min alma, atakaposhika udhu mmoja wenu basi ahakikishe anasafisha matundu yake ya pua. Kwa nini? Kwa maji. Hadithi zote za kwenye kitabu hiki zimepokelewa na Bukhari na nani? Zimepokelewa na Bukhari na Muslim. Sasa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha stajmara ahadukum, idha tawadda ahadukum falyastajmir, naeleweka vizuri? Afwan, alistijmari ni tumesema, sijui Kiswahili kimoja inaitwaje, lakini ni mtu kujisafisha bila kutumia nini? Bila kutumia maji. Kwa sababu tahara sisi kwetu zimegawanyika mara mbili. Mtu asiyekuwa na udhu, aidha ashike udhu kwa maji au afanye nini? Atayammamu, si ndio? Sasa na mtu anayeenda chooni Anajisafisha kwa maji, Kiswahili tunasema kujitawaza, si ndio? Sasa atakayetumia tofauti na maji, Kiswahili tunahitaji au wote hatujui? Dhaifa at-talib wal matlub, lakini imeeleweka, si ndio? Sasa Kiarabu anasema istijmari, inaeleweka vizuri, na mimi nitatumia neno hilo hilo istijmari, imeeleweka. Sasa kwenye hadithi yetu Mtume sallam anasema waman istajmara falyutir, mwenye kufanya istijmari afanye nini? Afanye witri. Witri inaanzia ngapi? Witri inaanzia moja, haianzii ngapi? Haianzii tatu. Sasa ikatokea mtu kwenye istijmari yake kaamua kuosha mara moja. Sasa tunaelewana vizuri, hukumu ya mtu aliyejisafisha kwa dizaini hiyo inakuwaje? Ndio masala ambayo nahitaji kuizungumzia hapa. Nadhani masala imeeleweka, si ndio? Alqaulu alawwal anasema idha stajmara biaqalli min thalathati ahjar fahal yujzi'u. Kitokea mtu sasa kaamua kufanya istijmari kwa mawe yasiyofika matatu, au katumia toilet paper lakini hayazijafika mara ngapi? Mara tatu. Je, huyu anataharika? Ndio anasema alqaulu alawwalu yajibu alinqa'u wa kamalihi thalathatu alahjar fa idha hasala alinqa'u biaqalli min thalathati ahjar lam yakfi, wa huwa madhhabu ash-Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq wa Abi Thawr. Anasema ni lazima mtu anapojisafisha ataharike. Nieleweka vizuri? Na hawezi mtu kutaharika kwa kujifuta chini ya mara ngapi? Kwa maana ya mara ya kwanza na ya pili haiwezi kumsafisha mtu vizuri. Kwa hiyo atakayejitaharisha mara moja peke yake au mara mbili hakufika mara tatu, mtu wa design hii tahara kwake inakuwa haijafanya nini? Haijakamilika, na najisi kwake inabakia. Na hii ni madhhab ya Imamu Shafi'i, ni madhhab ya Imam Ahmad na Abi Thawr. Hoja yao ni hadithi ya Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu qala qala nahana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama an nastanji bil yamini wa an nastanji bi aqalla min thalathati ahjar. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuzuia sisi kujipangusa kwa kutumia mkono wa kulia tukiwa chooni, na vile vile ametuzuia kutumia chini ya mawe mangapi? Ya mawe matatu. Na katazo la Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa linamaanisha atakayefanya alichokikataza Mtume sallallahu alaihi wasallama, kile alichokifanya sio katika dini, hivyo tahara haiwezi kufanya nini? Haiwezi kukamilika. Lakini wanayo hadithi ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha, na hadithi ameipokea Imam Ahmad, kaipokea Abi Daud vile vile. Anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala idha dhahaba ahadukum ila alghaiti falyadhhab ma'ahu bi thalathati ahjarin, atakapoenda mmoja wenu chooni aende akiwa na mawe mangapi? Matatu. Umeeleweka vizuri? Yastatibu bihinna fa innahunna tujzi'u anhu. Alhadithu sahahahu al-Albani. Atakapoenda mmoja wenu chooni Basi aende akiwa na mawe mangapi? Na mawe matatu. Kwa nini? Mawe hayo matatu kwanza atajitaharisha nayo, yastatibu bihinna, atajitaharisha nayo. Kwa nini ya Rasulullah? Fa innahunna tujzi'u anhu. Mtume akasema kwa sababu mawe matatu ndiyo yatakayoweza kumsafisha mtu vizuri. Tafsiri yake, mwenye kwenda na chini ya mawe matatu hatajisafisha nini vizuri. Imeeleweka, si ndio? Kauli ya pili, wao wanasema bana, alwajibul inqa'u, ulazima ni mtu kutaharika, hakuna idadi, yani hiyo idadi sio nini, idadi sio lazima. Madamu mtu kajitaharisha mara moja pap, kaona kweli ametaharika na hakuna athari yoyote iliyobakia ya najisi hapo, unamwambiaje mtu lazima afanye ya pili na ya tatu? Zinakuwa ni za kazi gani? Tunaona vizuri? Wanasema fa idha hasala bihajarin ajzaa wa huwa qawlu Abi Hanifa wa Malik wa Daud al-Zahiri. Na hii ni kauli ya Abi Hanifa, ni kauli ya Malik na ni kauli ya Abu Daud al-Zahiri. Wa wajhun fi madhhab ash-Shafi'i, vile vile ni wajhi moja katika kauli ya Imam Shafi'i. Hoja yao ni hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu alladhi dhakarahu almuallifu wa fihi wa man istajmara falyutir. Hoja yao ni hadithi yetu. Nieleweka vizuri? Mtume sallam anasema wa man istajmara falyutir, atakayefanya istijmari akajitaharisha bila maji afanye witri. Na witri inaanzia ngapi? Witri inaanzia moja, witri haianzii tatu. Imeeleweka vizuri? Qalu wal witru wahida wa ujiba an hadha anna al-lafdha mujmalun. Sasa wale wanachuoni wa rai ya kwanza wanaosema lazima kupatikana mawe matatu, wanasema nyinyi hadithi mnayoitumia ni mujmal. Mtume kasema waman istajmara, atakayefanya istijmar falyutir, atumie witri, si ndio? Tunakubaliana na nyinyi witri inaanzia ngapi? Moja. Aliyesema kwenye hadithi hii waman istajmara falyutir ndio huyo huyo anayesema mtumie mawe mangapi? Mawe matatu. Tafsiri yake Mtume kwenye hadithi hii hakufafanua vizuri. Kwenye hadithi zingine kaja kufafanua witri aliyokusudia sio moja, ni ngapi? Ni tatu. Majibu yameeleweka, si ndio? Anasema hadithi ya Suleiman ile ambayo nimeitaja hapo nyuma, ambapo Mtume sallama anasema nahana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama an nastanjia bil yamini au an nastanjia bi aqalla min thalathi ahjar. Mtume ametukataza sisi kufanya istinjai kwa mkono wa kulia na ametukataza sisi kufanya istijmari kwa chini ya mawe mangapi? Matatu. Huyo aliyesema waman istajmara falyutiz, atakayefanya istijmari atumie witri, bitabi witri inaanzia moja, lakini kwenye hadithi ya Suleiman amekataza mtu kutumia chini ya mawe mangapi? Matatu. Nadhani imeeleweka vizuri, si ndio? Wahtaju bihadithi Abi Huraira marfu'an man istajmara falyutir wa man fa'ala faqad ahsana wa man la fala haraja. Haya, wanayo hadithi nyingine ambayo ni Abu Huraira vile vile, na hadithi hiyo imepokelewa na Abi Daud wa ghairuhu. Sema hadithi hii ina changamoto, ni dhaifu. Naeleweka vizuri kwa sababu imepokelewa min tariqi Husayn Al-Hibrani an Saidi Al-Hibrani wa kilahuma majhul, wote watu hawajulikani kwenye sanadi ya hii hadithi. Sasa hadithi yenyewe walioitumia wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man istajmara falyutir, Mwenye kutumia mawe kujitaharisha au toilet paper afanye witri. Eleweka vizuri. Alafu akasema waman fa'ala faqad ahsana, mwenye kufanya hivyo, kwa maana mwenye kufanya kwa witri atakuwa amefanya vizuri. Waman la, na yule ambaye hajafanya, kwa maana hajafikisha tatu au kafanya witri, hakufanya witri, kafanya mara nne, mara sita au mara mbili, hadithi inasema fala haraja, mtu wa design hii Uislamu haumlaumu. Hadithi hii ingefaa kuwa hoja kwao kama ingekuwa sahihi. Changamoto ndio hivyo sasa, kuna watu wawili katika hadithi hii ni majhuli. Kwa hiyo arrajih inakuwa ni ile kauli ya kwanza kwamba atakayeenda chooni au porini akaamua kujitaharisha bila kutumia maji, hicho atakachokitumia afanye mara ngapi? Mara tatu na kuendelea, na ziwe kwa mfumo wa witri. Wallahu ta'ala a'la wa a'lamu. Sasa tunaendelea na hukumu al-itari bima zada ala thalathati al-ahjar. Imetokea mtu kaingia toilet, kaingia chooni, amejisafisha, kafika hiyo mara tatu, naeleweka vizuri, lakini hakusafishika. Alipozidisha ya nne akasafishika. Je, anawajibika kuongeza ya tano ili iwe witri? Tunaona vizuri, kwa sababu kipengele tunachokisherehesha hapa ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa man istajmara falyutir, atakayefanya istijmari afanye kwa nini? Afanye kwa witri. Na tunazo hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, nahana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an nastanjia bi aqalla min thalathati ahjar, Mtume ametukataza sisi kustanji chini ya mawe mangapi? Mawe matatu. Naeleweka vizuri? Sasa ukitizama maneno ya Mtume sallama, kakataza mtu kustanji chini ya mawe matatu. Maana yake akifanya manne hakuna nini? Hakuna shida. Yakiwa chini ya matatu ndio kuna nini? Ndio kuna shida. Tumeelewana vizuri? Hiyo ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili tuliyokuwa nayo ni hii tunayoisoma. Mtume anasema waman istajmara falyutir, mwenye kustanji afanye nini? Afanye kwa witri. Imeeleweka vizuri? Sasa hukumu yetu, mtu kafanya tatu halafu hajataharika, akaongeza ya nne akataharika. Je, ni lazima aweke ya tano ili iwe witri? Nadhani nimeeleweka, si ndio? Sawa. Kauli ya kwanza inasema al-itaru bima zada ala thalathati ahjar mustahabbun la wajibun. Mtu kufanya witri inayozidi tatu ni mustahab, kwamba inapendeza, la wajib, sio lazima. Yani sio kwamba mtu akifanya nne akaacha kufanya ya tano ili kukamilisha witri anapata dhambi, hapana. Lakini akifanya tatu akaacha kutaharika akaongeza ya nne akataharika, inaeleweka vizuri, hakuna shida. Akiongeza ya tano anapata thawabu, lakini hapati nini? Hapati dhambi. Hiyo ndiyo kauli ya kwanza, na yenyewe ni kauli ya jumhur ahlul ilmi. Famathalan idha hasala al-inqa'u bi thalathati ahjar fala ziyadata alayhi. Hoja yao hawa mabwana ni hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu an abi inda Abi Daud, ambayo nimetoka kuisoma mwanzo. Inasema man istajmara falyutir, man fa'ala faqad ahsana wa man la fala haraj. Atakayefanya istijmar, atakayestanjika kutumia mawe afanye mara ngapi? Afanye mara tatu. Mwenye kufanya tatu kafanya vizuri, atakayefanya bila witri hakuna nini? Hakuna shida.
Sema changamoto hii hadithi nimeitaja hapo nyuma kwamba kuna watu wawili katika hadithi hii hawajulikani, hivyo hadithi hii ikawa ni nini? Dhaif na sio sahihi. Kauli ya pili, yajibu alwitru fil istijmari bilhijarati mutlaqan, ni lazima anayefanya istijmari afanye kwa witri. Kwa hiyo kama witri ya tatu itamtosha hakuna shida, lakini akiendelea ya nne akataharika ni lazima alete ya ngapi? Ya tano. Akifanya ya sita akataharika kwenye ya sita ni lazima alete ya ngapi? Kwa haraka haraka, mtu ili ataharike kwa kutumia mawe kuna masharti mawili. Sharti la kwanza, ajisafishe uchafu uondoke. Sharti la pili, iwe ni kwa idadi ya nini? Ya witri. Nadhani hiyo imeeleweka vizuri, si ndio? Sasa dalili yao ni hadithi ya Abu Huraira iliyoko katika Sahihu Bukhari na Muslim, wa man istajmara falyutir, atakayefanya istijmari basi azifanye ziwe kwa njia ya nini? Kwa njia ya witri. Na bahati nzuri hapa hakukutajwa idadi. Naeleweka vizuri? Kwa mantiki hiyo hadithi sahihi tunazo mbili. Hadithi ya kwanza inamtaka mtu afanye istijmari kuanzia mawe mangapi? Mawe matatu. Na yenyewe nahana nabii sallallahu alayhi wasallama an nastanjia bi aqalla min thalathati ahjar. Mtume sallallahu alayhi wasallama ametukataza sisi kufanya istinjai kwa mawe chini ya matatu. Hiyo ni hadithi ya kwanza ambayo tunapata katika hadithi hii sharti la kwanza la anayefanya istinjai lazima aanzie mawe mangapi? Mawe matatu. Nieleweka vizuri? Ndio ataharike. Hajataharika kwa mawe matatu akaongeza la nne, inatosha? Hapana, lazima aongeze la tano kukamilisha witri, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama iliyo katika Bukhari na Muslim, waman istajmara falyutir, mwenye kufanya istijmari, kufanya istinjai hiyo kustanji kwa kutumia mawe, basi afanye kwa nini? Afanye kwa witri. Nadhani imeeleweka vizuri, si ndio? Sasa mtu wakati anastanji, naeleweka vizuri, halafu wakati anastanji kafika ya kaenda ya kwanza, kaenda ya pili, kafanya ya tatu, naeleweka vizuri, halafu ikatoka katra, likadondoka tone, naeleweka vizuri, la mkojo lingine tap, akifuta atahesabu 4 5 amalize, au anaanza upya? Masala imeeleweka au nirudie? Nirudie. Mtu kaenda chooni kakojoa, hana maji, anajisafisha kwa kutumia nini? Mawe. Kafuta mara ya kwanza, kafuta mara ya pili, akafuta mara ya tatu. Unaeleweka vizuri? Baada ya kufuta mara ya tatu likadondoka tone lingine la mkojo moja tu. Sawa? Unaeleweka vizuri? Kabla ameshafuta mara ngapi? Mara tatu, si ndio? Swali sasa, mtu wa design hii zile tatu atazifuta aanze upya au ataendelea? Kwa sababu ni lazima aendelee kufuta. Inaeleweka vizuri? Kwa sababu si mkojo umetoka. Akifuta mbili, manake kama tutajumlisha na zile, tutasema huyu kafuta ya nne na ya tano, hivyo kastanji kwa witri amemaliza. Inaeleweka vizuri?
Tukisema anaanza upya, tafsiri yake anahitajia tatu zingine. Umenielewa vizuri? Sasa unaweza kuulizaje masala ina haja gani? Kwa sababu mwanzo mimi na nyinyi wote kwa mujibu wa tulichokisoma hapa tumekubaliana mtu ili ataharike anatakiwa kwanza ajitaharishe kwa angalau mara ngapi? Mara tatu, lakini pili ajitaharishe kwa idadi ya witri. Hiyo masala tumeimaliza, si ndio? Kwamba lazima iwe witri. Sasa na huyo ambaye wakati anajitaharisha mkojo ukatoka tena kidogo tu, yani tone moja au mbili, tukisema anaendelea, maana yake ili akamilishe witri anahitaji kufuta mara ngapi? Mara mbili tu. Naomba tuelewane kwenye hii masala, naomba tuelewane. Mtu kakojoa, kafuta mara ngapi? Kafuta mara tatu. Nieleweka vizuri? Anamaliza kufuta ya tatu, yanatoka tone la mkojo, na hii hali inatokea, si ndio? Sasa likishatoka lile tone la mkojo, anaanza kujitoharisha upya au ataendelea alipoishia? Imeeleweka? Tukisema anaanza kujitaharisha upya, manake zile tatu tumezifuta, anatakiwa aanze ya kwanza, ya pili, ya tatu. Nieleweka? Tukisema zile tatu zinahesabika, manake huyu kama atajitaharisha inayofuata itakuwa ni ya ngapi? Ya nne. Atamalizia na ya tano, atamaliza. Imeeleweka? Sasa wanachuoni ndio wanazungumza hilo tone lililodondoka hapo, je, liko katika linamfanya mtu aanze kujitaharisha upya au ataendelea? Qala an-Nawawi, anasema al-Imamu an-Nawawi katika kitabu chake cha Al-Majmu' mujalladi wa pili ukurasa wa 122, qala ashabuna law masaha dhakarahu marrataini au thalatha, atakayefuta dhakari yake aidha mara mbili au mara tatu, thumma kharajat minhu qatratun, kisha likadondoka tone, wajaba al-istinafu athalatha, zile mbili anazifuta, anaanza kujitaharisha upya. Usiseme nimeshajifuta ya kwanza na ya pili mkojo ukatoka, nimejifuta ya tatu pametoharika imetosha. Hapana, mkojo ukitoka tena hata uwe kidogo kiasi gani, unatakiwa uanze nini? Uanze upya. Nieleweka vizuri? Sasa sifatul inqa'i bil hajari, tunazungumzia kujitaharisha kwa mawe. Sasa hiyo sifa yenyewe, hiyo namna imekaaje? Anasema kwanza maana al-inqa, tunaposema kujitakatisha mtu, izalatu aini najasati wa ballatiha, ni mtu kuondosha ile najisi yenyewe. Kama ni kinyesi, ule kinyesi kionekane kwamba hapa hakipo tena. Inaeleweka vizuri? Wa ballatiha, na ule unyevu unyevu wake. Bihaithu yakhruju alhajaru naqiyan wa laysa alayhi athar illa shay'an yasira, kwa kiasi ambacho yule anayejitaharisha kwa jiwe alipofuta mara ya kwanza, kama ni mkojo, manake itabaki alama ya ubichi kwenye nini? Kwenye jiwe. Na kama ni kinyesi, athari itafanya nini? Itaonekana. Kwa hiyo anasema ni kujifuta mpaka ufikie kiasi ambacho wakati unajifuta, kama ni mkojo, hauoni tena athari ya ubichi. Tumeelewana vizuri? Na kama ni haja kubwa, hauoni tena athari ya nini? Ya kinyesi chenyewe. Wa huwa qaulun fi madhhabi alhanabilati ikhtarahu Ibn Taymiyyah.
Na hii ni kauli katika madhhabi ya Hanabila ambayo kauli hii ameichagua Ibn Taymiyyah. Alqaulu thani, kauli ya pili katika maana al-inqa, an yuzila al-aina hatta la yabqa illa atharun lasiqun la yuziluhu illa al-ma'u. Ni mtu kuondoa hiyo najisi mpaka ibakie athari ambayo haiwezi kuondoshwa isipokuwa kwa maji. Tumeelewana vizuri, si ndio? Hizi kauli zina tofauti gani? Tuchukulie mfano, iko kinyesi kimedondoka hapa, si ndio? Nikifuta kwa jiwe, maana yake kuna rangi itafanya nini? Itabaki. Naeleweka vizuri? Kauli ya kwanza inatuambia hivi, yani pakibaki athar yasir jiddan, yani athari ile ndogo kabisa, hakuna shida. Ila hii ya pili anakwambia sugua mpaka uhakikishe bana, hapa sasa sitoboi bila maji. Imeeleweka vizuri? Sasa arrajih wallahu a'lam ni kauli ya kwanza, kwa sababu kauli ya pili inaweza kumfanya mtu ajisugue sehemu zake mpaka ajichubue, na kunakuwa kuna uzito. Kwa hiyo wewe futa kiasi ambacho ukifuta ukaona kwenye jiwe lako hakuna athari, hamna shida. Hata kama kuna hali ya unyevu utaona imebakia kwenye nini, kwenye sehemu zako, lakini ile athari imefanya nini? Unaona kabisa kwamba hapa athari imeondoka. Umeeleweka vizuri? Khairan. Alistijmaru bighairi alhajari mimma yaqumu maqamahu. Hadithi zimetaja mawe. Mtu akiamua kutumia kitu tofauti na mawe, hukumu yake inakuwaje? Naeleweka vizuri? Wanachuoni pia wametofautiana. Ya kwanza inasema yajuzu alistijmaru bighairi alhajari, inafaa kwa mtu kujitaharisha hata pasina kutumia nini? Hata pasina kutumia jiwe. Mimma yaqumu maqama, kama vile kal akhshabi, mtu kaamua kutumia mbao, yale magome ya miti. Sasa hizi tuna toilet paper. Na hii ni kauli ya jumhur ahlul ilm. Hoja yao ni hadithi ya Salman al-Farisi qala nahana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an nastanji bi aqalla min thalathati ahjari au an nastanji bi raji'in au a'zumi. Naeleweka vizuri? Wa hadithu Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala ittaba'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa kharaja lihajatin. Abu Hurairah anasema niliwahi kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam na akatoka kwenda kwenye haja, fakana la yaltafit fadanautu minhu faqala ibghini ahjaran astanfid biha au nahwahu. Akamwambia Abu Hurairah, Mtume akamwambia Abu Hurairah, niletee jiwe nijitaharishie au chochote tofauti na nini? Tofauti na jiwe. Kwa kauli ya Mtume au chochote tofauti na jiwe, maana yake unaweza kutumia kitu tofauti na jiwe ukajitaharisha na tahara ikafanya nini? Na tahara ikawa imepatikana. Anasema khisalun tushtaratu fil istijmari, mambo ambayo ni masharti ya mtu ambayo anatakiwa kuyazingatia wakati anafanya istijmar. Jambo la kwanza kabisa, an yakuna almustajmaru bihi tahiran, kile anachokitumia kujisafishia yeye mwenyewe kiwe nini? Kiwe ni kitu tahara.
La mutanajjisan. Nieleweka vizuri? Walfarqu anna an-najsa najsun bi'aynihi walmuntajisu nujisa bighairihi. Anasema hivi, hicho unachojifutia wewe, an yakuna almustajmaru bihi tahiran la najisan, kwanza unachokitumia kujisafisha chenyewe kiwe tahara, kisiwe najisi, wala mutanajjasa, wala kisiwe ni kitu ambacho kinakubali kubeba nini? Kubeba najisi. Athani anasema an yakuna munaqiyan, hicho unachokitumia kufanya istijmari kiwe kinaweza kutakatisha. Nieleweka vizuri? Yaani ni katika vitu ambavyo mtu akitumia kujisafisha vinasafishika. Na wewe mwenyewe kama ikitokea kwenye kiatu chako umekanyaga labda kinyesi cha ng'ombe au nini, utakimbilia kwenye jiwe kufanya nini? Kufuta. Kwa nini? Kwa sababu jiwe linatakatisha. Imeeleweka, si ndio? Athalitha an la yakuna azman, kisiwe mfupa, wala rauthan, wala kisiwe kinyesi cha mnyama. Lihadithi Ibn Mas'ud fi Muslimi, kwa hadithi ya Ibn Mas'ud iliyopokelewa katika Sahih Muslim. Anasema Mtume sallama, atani da'i aljinni fadhahabtu ma'ahu faqara'tu alayhim alquran qala fantalaqa bina fa'arana atharahum wa athara niranihim wa sa'aluhu az-zad qala lakum kullu 'azmin dhukira ismullahi alayhi yaqa'u fi aydikum. Kwa hikma inapatikana kwenye hadithi hiyo kwamba rauthul hayawanat na mifupa huwa vinakuwa ni vyakula vya nani? Vya baadhi ya majini. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza, akasema fala tastanju biha fa innahuma ta'amu ikhwanikum, msitumie kinyesi cha wanyama, msitumie mifupa, kwa sababu mifupa na kinyesi cha wanyama ni chakula cha ndugu zenu. Kwa hiyo sharti la tatu katika hicho utakachokitumia kujitaharisha kiwe ni nini? Kisiwe mifupa au kinyesi cha mnyama. Lakini arabia an la yakuna mat'uman, kisiwe ni chakula. Usije ukaamua sasa umekutana na embe ukaamua kulifanya hilo embe ndio liwe nini? Liwe toilet paper. Kutana na parachichi, hapana. Kisiwe ni nini? Kisiwe ni chakula. Alkhamisa an la takuna muhtaraman, wal muhtaramu ma lahu hurmatun ay ta'dhimun fi shar'i. Una swali? Basi namalizia hapa alafu na kuruhusu insha Allah. Ya tano sasa, unachokitumia kisije kikawa ni chenye hadhi. Nieleweka vizuri? Umekutana sasa na daftari la shule la mtoto ukaamua hilo kulifanya ndio nini? Ndio kitu cha kufanya istijmari. Hapana, haifai. Na namalizia ya sita, nifungue mlango wa maswali. An la yakuna muttasilan bihayawan, hicho kitu kisiwe kimeungana moja kwa moja na mnyama. Umeamua, umekojoa, unachunga zako ng'ombe, ukakosa cha kufanya, ukaamua kuchukua mkia wa ng'ombe ukaamua ujisafishie. Imeeleweka vizuri? Au mkia wa farasi? Hapana. Sasa nafungua mlango wa maswali hapo, na inshallah nikija tutaendelea na hadithi inshallah ya tano.
Hadith Media, maisha ni hadithi tu.